Ni kushukuru sana mtazamaji kwa kuendelea kubaki nasi. Hii ni Morning Trumpet hapa Azam TV. Mimi ni Faraja Sendegeya. Heshima kubwa kwa timu nzima inaendelea kukurushia matangazo haya, na nilikudokeza mapema kwamba tuna jambo la kujivunia Tanzania baada ya kupata tuzo iliyopewa jina la tuzo ya teknolojia bora inayoibuka serikalini. Wanasema winner of the best government emerging award, na hii inatokana na matumizi ya teknolojia bora kabisa ya kuchunguza changamoto zinazopatikana katika zao la muhogo. Hapa studio ninaye Dr. Joseph Ndunguru, afisa mfawidhi huyu mkuu wa idara ya teknolojia ni bioteknolojia, kituo cha utafiti kilimo Mikocheni, Dar es Salaam. Lakini pia ameambatana na Fred Tairo, huyu ni mratibu wa utafiti. Karibuni sana.
Asante.
Naam, unaonekana umepoa, hamfurahii tuzo mliyopata.
Naifurahia sana.
Muhogo ni zao muhimu sana la chakula hapa Tanzania, na lakini limekuwa na changamoto katika siku za hivi karibuni. Dr. Ndunguru, labda hebu tupitishe kwanza kwenye zao lenyewe kabla hatujaenda kuiangazia teknolojia hii na ni mazingira gani yamesababisha Tanzania tupate hii tuzo.
Asante sana ndugu mtangazaji. Zao la muhogo ni zao muhimu sana kwa chakula na biashara katika dunia nzima, yani kwa maana ya Afrika pamoja na Asia. Watu zaidi ya milioni 800 wanategemea muhogo kwa ajili ya chakula na biashara. Na kwa nchi za Afrika Mashariki pamoja na Kati, watu milioni 200 wanategemea muhogo. Na muhogo ambao muhogo unatumika kwa matumizi mengi. Unaweza kutumia kwa chakula, lakini vile vile unaweza kutengeneza bidhaa mbalimbali kama vile biskuti, keki,
Niliwahi kula biskuti ya muhogo
na kadhalika. Na siku hizi unaweza kutengeneza ni wanga kwa ajili ya matumizi ya viwandani. Na uzalishaji wa muhogo kwa Tanzania umekuwa ni milioni tani kwa mwaka, yani milioni 5.4, ambayo bado tunasema kwamba uzalishaji huu ni mdogo, kwa sababu mihogo ambayo haina changamoto unatakiwa upate kati ya tani 25 mpaka 40 kwa hekta, yani kwa ekari moja. Kwa hiyo huu ndio unakuwa uzalishaji mzuri ambao hauna changamoto. Lakini uzalishaji wetu Tanzania tani 8. Yani hiyo ni wastani tani 8.
Hizo ni tani 8 kwa ekari moja.
kwa ekari Kwa hiyo unaona bado ni uko chini sana, na hii ni kutokana na changamoto mbalimbali.
Hebu rejea kidogo katika hali ya kawaida ya shamba la ekari moja lenye ubora.
Lenye ubora imetunzwa vizuri, unapata tani kuanzia 25 mpaka 40 kwa ekari.
Tani 25,000 au tani 25?
Tani 25 Mpaka 40 kwa ekari moja.
Sawa kabisa. Lakini kwa Tanzania tunapata tani 8 kwa ekari moja.
Tani 8 ndio wastani kwa ekari moja.
Na ni kwa sababu ya changamoto ambazo zinajitokeza.
Na ukienda kwenye mashamba ya wakulima kule sasa, walio wengi hizo tani 8 hawafikishi, wanafikisha tani 5 na pengine hata chini ya hapo, sababu unakuta mashamba mengi yanakuwa yameathirika kutokana na changamoto zikiwepo magonjwa.
Naam, Bwana Fred Tairo, mratibu wa utafiti. Hebu tueleze kidogo kuhusiana na swala la utafiti wa zao la muhogo wa Tanzania.
Kwa Tanzania utafiti wa muhogo umeendelea kwa kiasi. Tunajaribu kupambana na changamoto na tumegawanyika katika fani tofauti. Kuna watafiti ambao wanashughulika na uzalishaji wa mbegu bora ambazo zinahimili hali ya Tanzania na kuongeza mazao. Alafu kuna watafiti ambao wanashughulika na magonjwa, kutatua changamoto za magonjwa na wadudu, ambao hususan kituo chetu tunashughulikia zaidi masuala ya magonjwa. Sasa katika masuala ya magonjwa tunajaribu kupambana na teknolojia zote ambazo ziko kwenye market ili kuweza kutatua. Na wenzetu na katika utafiti wa mihogo kwa Tanzania kuna Taasisi kuu tatu, na taasisi zile zimejipanga kimkakati, yani kukava Tanzania nzima. Kwa mfano, kwa kanda ya Ziwa kuna kituo cha utafiti kinaitwa Ukiriguru ambacho kinashughulika na kanda ya Ziwa, mikoa yote iliyo kanda ya Ziwa. Kanda ya Kusini tuna kituo cha Naliendele ambacho nacho kinashughulika na miogo kusaidia kanda ya kusini pale. Na kwa kanda yetu mihogo na korosho na mazao mengine ya ufuta na vitu vingine.
Yani kituo kizima ni mihogo tu.
Sasa kwa kanda hii ya kwetu ya mashariki na pwani tuna kituo cha kwetu na kituo cha Kibaha. Na wote tunashughulika na pamoja na mazao mengine, lakini muhogo pia ni zao ambalo tunashughulika nalo. Sasa kwa Mikocheni pale utafiti wetu umejikita zaidi kwenye masuala ya bioteknolojia, ambayo bioteknolojia ni fani ambayo anasema inakata sehemu zote, kwamba unaweza ukasaidia tafiti zingine kuharakisha zaidi matokeo yao kwa kutumia njia za kibioteknolojia. Na mojawapo ya teknolojia ambayo tunatumia ni kwenye uchunguzi wa magonjwa na kuainisha aina ya mazao tulionayo, ambayo mojawapo ndio imetupelekea kwenye kutumia kifaa ambacho Dr.
Haya ya kifaa na tuzo, maanake niwaambie watazamaji wetu kwamba leo tutaiangazia hiyo kwamba tumepata tuzo, yani teknolojia inayotumia chombo cha kisasa kinachoitwa Portable DNA Sequencer.
atakieleza, sequencer. Yeah.
Ni kifaa ambacho kinafanya uchunguzi katika zao la muhogo. Lakini katika mazungumzo yetu tumezungumza habari ya changamoto. Kila pahala umesema changamoto za zao la muhogo. Ni zipi changamoto utafiti ukionyesha?
Okay. Changamoto kubwa tunayopata kwenye mihogo ni magonjwa, na kinachopelekea uzalishaji kupungua zaidi sana sana tunasema kusini mwa bara la Sahara ni magonjwa makuu mawili.
Jangwa la Sahara, sio?
Yes. Ni magonjwa makuu mawili ambayo yanasababishwa na virusi. Ugonjwa wa kwanza unaitwa batobato kwa Kiswahili, ambao kwa Kiingereza unaitwa cassava mosaic disease.
Aha.
Inasababishwa na virusi vya aina kama 9.
Nini kinautokea muhogo uliopata batobato?
Muhogo ambao umepata batobato ni kwamba hutapata mizizi.
Utakuwa tope tope fulani au?
Ni kwamba utavuna tu shina lile na mizizi membamba. Kwa muhogo hautapata muhogo.
Okay. Yaani muhogo hautanenepa
Kwa hiyo pale moja kwa moja uzalishaji kwa tani utapungua. Aina ya pili ambayo ni aina mbaya kuliko ya kwanza unaitwa michirizi ya kahawia, ambayo kwa lugha ya kitaalamu tunaita cassava brown streak virus.
ambayo tunaiona kwenye majani.
Yes, inatokea kwenye majani lakini pia kwenye mihogo. Sasa ugonjwa huu ni kwamba athari zake ni kubwa kuliko ule wa kwanza, kwa sababu kwanza unahatarisha usalama wa chakula. Kwa sababu miogo ambayo imeshambuliwa na michirizi ya kahawia ni kwamba ule muhogo wenyewe unaoza. Sasa ukishaoza ule, ina maana kwamba mkulima kwanza hawezi kupata chakula. Na imefikia hatua sasa katika mikoa mingine imebidi sasa waachane na kilimo cha mihogo kwa sababu hakuna anachokipata. Sasa na magonjwa haya ni kwamba yanasababishwa na virusi, na kwa hali ya kawaida virusi huwa havina dawa. Kwa hiyo tunachofanya ni kwamba
Hata virusi vya kwenye miogo.
virusi vya kwenye mihogo havina tofauti na virusi vingine, kwamba hakuna dawa ya moja kwa moja kwamba utatumia iue. Tunachofanya ni kwamba tunatumia mbinu shirikishi, kwamba tunajaribu kutumia ukinzani halisi wa mihogo, upandaji bora wa mihogo na kujaribu kutumia mbegu safi. Sasa athari hizo mbili za magonjwa peke yake ndo zinaweza kupelekea sasa uzalishaji kwa hekta unashuka mpaka kufikia tani 5, wengine mpaka tani 2. Na hususan kwa ugonjwa wa michirizi, mkulima anaweza asipate kabisa, kwa sababu kila kinachopatikana hakifai. Anaweza kapata miogo mingi lakini imeshaoza ndani, ni kwamba huwezi kuuza, huwezi kula. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba inapelekea usalama wa chakula nchini. Sasa kwa jitihada ambazo tunazifanya katika utafiti wetu ni kuhakikisha kwamba tunadhibiti magonjwa hayo mawili kwa namna yoyote na kwa teknolojia yoyote ambayo inapatikana ili kuweza kuwaletea matumaini wakulima.
Dr. Ndunguru, kwa nini ni muhimu sana kufanya uchunguzi wa zao la muhogo unafikiri?
Kwa sababu kwanza, ili uweze kumshinda adui lazima umfahamu. Na sisi adui wetu katika zao la muhogo ni hivi virusi ambavyo vinasababisha magonjwa ya mihogo. Na miaka ya nyuma, ya kipindi cha nyuma, ilikuwa wale wakulima watafiti wanaozalisha mbegu, yani wakishazalisha mbegu wanasema hizi mbegu Zinafaa kwa ajili ya ugonjwa wa batobato, na tunaanza kuzigawanya, kuzipeleka kwa wakulima, kuzitawanya, kuzisambaza kwa wakulima.
Yani yani hizo ni mbegu ambazo zinastahimili.
Zinastahimili magonjwa hayo.
Aha.
Kwa hiyo zinaanza kusambaza kwa wakulima. Ukisambaza, baada ya muda mfupi unakuta kwamba ukizifuatilia unakuta zinafanya vizuri hapa, maeneo mengine hazifanyi vizuri. Unaona? Kwa hiyo matokeo yake wakulima wakawa wanasema, nyinyi watafiti mnatudanganya. Mbona mlileta hapa hizi mbegu mkasema kwamba zinastahimili hayo magonjwa, lakini mbona zinaugua? Kwa hiyo kumbe sababu ilikuwa ni kwamba umjui adui vizuri. Tulikuwa tumjui adui vizuri. Kinachotakiwa kifanyike ni kwamba lazima kwanza tupime, tuangalie kuna kirusi gani kiko wapi. Ukishajua hiki kirusi kiko wapi, unapopeleka mbegu, unapeleka mbegu ambayo inavumilia dhidi ya kile kirusi ambacho kiko katika maeneo yale. Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kwamba unasambaza mbegu kimkakati, kwa maana ya kwamba unasambaza mbegu sahihi kwenye eneo sahihi.
Kwamba hata kama kirusi kipo
Kwa hiyo kwa kufanya hivyo unakuwa na ukinzani wa kudumu. Sasa kabla ya hapo tulikuwa tunatumia, ili kufanya uchunguzi wa virusi unatumia vifaa maalum, kwa sababu virusi huwezi kuviona kwa macho. Unatumia vifaa maalum na unaenda
Hii ndio michirizi kahawia, sio?
Yes.
michirizi kahawia na watu. Kwa hiyo lazima uwe
Na huyu ni mdudu gani?
Ni huyu anaitwa nzi mweupe.
inzi weupe ambao wanasambaza hivyo virusi.
Yes. Kutoka mmea mmoja kwenda mmea mwingine.
Yeah.
Na ni nzi wanaoonekana kwa macho, sio?
Wanaonekana kwa macho.
Kwa macho wanaonekana.
Wakubwa tu.
Wanaonekana kwa macho.
Na mara nyingi watakutwa kwenye mashamba ya mihogo, sio?
Kwenye mashamba ya mihogo, kwenye yale majani machanga. Kwa hiyo wanapita wanafyonza maji maji, wanapofyonza maji maji wanafyonza na vile virusi. Kwa hiyo wanapoenda kutembelea mimea mingine ambayo haina magonjwa, basi wanapofyonza pale wanaambukiza vile virusi.
Kwa hiyo ikifanyika zoezi la upuliziaji wa dawa kuwaua,
Sio kupulizia dawa sio economical, yani kiuchumi haina tija, kwa sababu hawa wadudu sio tu unawaona kwenye miogo, wanapatikana vile vile kwenye mimea mingine na wanakuwa wengi sana. Lakini ukiweza kudhibiti, ukiweza kuiboresha ile mihogo yenyewe ikawa na ukinzani, ikaweza kustahimili hayo magonjwa, basi hata wale wadudu wakija kuleta virusi pale, vile virusi haviwezi kunani.
havitafanya kazi. Na ni nzi anaweza akahamisha kirusi kutoka katika zao lingine au ni mhogo tu?
Wanaweza kuhamisha virusi kutoka kwenye mazao mengine, lakini sio kupeleka kwenye mihogo.
Dr. Ndunguru, ulikuwa unajaribu kwanza kueleza namna ambavyo utaratibu mliokuwa ukiutumia kupima virusi kabla hatujaja kwenye hii teknolojia mpya ambayo imetupatia tuzo.
So kabla ya hapo, ili kupima virusi inatakiwa uende mpaka kwenye DNA, kwa sababu hivi virusi vimeundwa kwa DNA, vina DNA kama binadamu, na ndani ya DNA kuna vile vi asilia ambayo
Vinasaba vile ndio unasema
wanaita nucleotide ni Kiswahili. Hivyo ndio vimeunda DNA na viko vinne. Kuna A ambayo ni adenine, kuna thymine, kuna guanine na cytosine. Hiyo ndio inatengeneza DNA.
DNA
Kwa hiyo mpangilio wake unatengeneza jeni ambayo ndio inahifadhi taarifa ya uhai ya uhai wa kiumbe.
wa zao
Yani wewe
Kiumbe chochote.
chochote
kiumbe chochote, wewe uko hivi ni kwa sababu ya DNA yako
kwa sababu ya muungano.
Yes, mpangilio wako ni tofauti na wa kwangu.
iko hivi. Kwa hiyo na kwenye mimea na kwenye virusi na kwenyewe utaratibu ni huo huo. Kwa hiyo sasa ilikuwa ili kufahamu hiki kirusi DNA yake imekaaje, ilitakiwa tuchukue sampuli hapa tuzipeleke Ulaya, kwa sababu wenyewe ndio walikuwa na hivi vipimo vya DNA. Na huko unaweza kutumia miezi 3 mpaka mwaka mzima ndio utapata majibu kwamba aha, kumbe kirusi tulicho nacho kwenye shamba lile au kwenye sampuli ile mliotuletea ni hii. Ndio uanze
Mwaka mzima tunakuta shamba hata lilishakwisha.
Alafu moja mbili, gharama. Ile mashine ambayo ilikuwa inatumika kufanyia uchunguzi wa virusi, gharama yake Yani kwa bei ya chini ni dola 100,000. Yani hiyo ni bei ya chini kabisa.
Unazungumzia milioni 200 na
Milioni 200 na mpaka dola milioni 1. Yale mashine makubwa kabisa.
Bilioni hiyo.
Ni bilioni. Kwa hiyo ni gharama kubwa. Sasa baada ya kuangalia hayo, kuna kampuni moja kule Uingereza inaitwa Oxford Nanopore. Hawa walitengeneza kifaa hapa kwa ajili ya uchunguzi wa DNA za vitu vingine.
ambacho tunacho
Na ilishawahi kutumika miaka ya nyuma. Kwa hiyo sisi tulichofanya tukasema kama hiki kifaa kinaweza kuchunguza DNA ya vitu vingine, kwa nini tusitumie hii, kwa nini tusijaribu kutumia hii kifaa kuchunguza DNA za virusi vya mimea? Kwa hiyo tukafanya majaribio kwa kushirikiana na chuo kikuu cha Western Australia, na majaribio haya ya kwanza kabisa duniani yamefanyika pale Mikocheni.
Ngoja taratibu dokta. Hiki kifaa kiliundwa maalum
Kiliundwa maalum kwa uchunguzi wa DNA.
DNA yoyote.
Yes. DNA Kwa ujumla.
kwa ujumla wake.
Yes. Labda kwa kuongezea ni kwamba mara ya kwanza kutumika kifaa kilitumika kwa ajili ya kutambua ugonjwa wa Zika kama Kusikia Zika.
Zika.
Ni kwamba yes, yani kwamba kwenye magonjwa yanapotokea magonjwa ya mlipuko kama yale, kitu cha kwanza kinachotakiwa kabla ya kufikiri dawa, kwanza ujue ugonjwa ule unasababishwa na nini. Sasa ilipozuka homa ya Zika ilikuwa haijulikani wanaosababisha Zika nini. Kwa hiyo kitu cha jitihada ya kwanza iliyofanyika kwanza ni kuwatambua wadudu gani kinasababishwa na nini. Kwa hiyo kifaa hiki kilitumika, na uzuri wake ni kwamba kinatumika, wanasema on site, pale pale ulipo unaweza ukachukua ukaweka pale na ukapata majibu. Kwa hiyo ndio kilipotumika kwa mara ya kwanza. Sasa baada ya kujua kwamba na msingi wake mkubwa ni dini. Sasa kama kiliweza kufanya kazi kwenye afya DNA na virus nao ni DNA, ndio tukapata mawazo kwamba na sisi tujaribu kwenye mihogo tuone kama itafanya kazi. Kwa hiyo ndipo tulipojaribu kwenye mihogo na ikafanya kazi.
Kwa hiyo dokta, mlikichukua makusudi kwa ajili ya hilo zoezi?
Yeah, tulikichukua makusudi kwa ajili ya hili zoezi. Na
mlikinunua wapi? Huko huko kwa kiwanda au?
Tulinunua huko huko. Kwanza hiki kifaa gharama yake hiki kifaa ni dola 1,000. Hebu fikiria kuanzia dola 100,000 mpaka dola Dola 1,000.
Dokta, hapo umeshikilia dola 1,000.
Kwa hiyo unaenda na dola 1,000 unakipata hiki.
Dola 1,000 kwa pesa Tanzania kama
ni kama milioni 2.
Milioni 2.
Milioni 2.
Kwa hiyo unaona ni nafuu kubwa sana kwanza kwa gharama. Kwa hiyo tulichokifanya mara ya kwanza tulichokifanya hapa, tulikwenda Bagamoyo pale kwa mkulima ambaye shamba lake lilikuwa limeathirika na virusi vya mihogo. Yani anaitwa Asha. Tukachukua sampuli.
Tulikuwa tunajaribu kuona picha ndio zile zinazomhusu Asha, sio?
Yeah, kwa hiyo tulichukua sampuli tukaleta pale Mikocheni, tukatengeneza DNA, halafu tukaja tukaziweka hapa kwenye hiki chombo. Kinavyofanya kazi ni kwamba hiki chombo unachukua unakiunganisha, unakiweka kwenye laptop.
Kina
USB. Kwa hiyo laptop ndio inatoa umeme kwenye hiki chombo. Na unavyoweka DNA hapa kuna tundu. Hiki humu ndani kuna membrane ambayo ina matundu madogo sana, yani milimita nanomita moja upana wa hilo tundu. Hapo ndio DNA hizo zinapita. Sasa inapopita ile DNA inapopita inasababisha mabadiliko ya mtiririko wa umeme. Yani inaleta mabadiliko ya mtiririko wa umeme. Sasa kwa sababu vile viini vya kwenye DNA, kila kiini kitatoa kinatoa ishara ya mabadiliko tofauti. Kwa hiyo A itatoa tofauti,
na ndicho kilikuwa kikifanyika huko,
itatoa tofauti. Kwa hiyo kadiri inavyotoa kuna software kwenye ile laptop ambayo ina rekodi kwamba hapa imepita A, Hapa imepita C. Kwa hiyo inatoa ule mpangilio mzima wa DNA. Kwa hiyo ndani ya dakika 20 kwenye laptop pale unaona sequence nzima, genome nzima ya DNA ndani ya dakika 20.
20. Maana nilikuwa nataka kukuuliza kwamba hiyo USB inapochomekwa kwenye laptop ni kwa ajili tu ya kuingiza umeme kwenye mashine?
Hapana, sio.
Ama laptop inakuwa na uhusiano wa moja kwa moja?
Inakuwa na uhusiano moja kwa moja na hiki kifaa.
Kwa sababu ina software maalum.
Ina software.
Yes. Labda niongezee.
Ongezea kidogo.
Yes, ni kwamba hii kichombo kina chenyewe ni kwamba unapoweka DNA pale ni kwamba inabadilisha ile electric current, inatengeneza wanaita signals. Sasa kwa sababu umeunganisha kwenye laptop ambayo kuna software ambayo tunasema ile software inaitwa base calling. Base ni zile aina nne zile za misingi ya DNA ile A, T, G, C. Sasa jinsi inavyotengeneza zile signal, inapokwenda kwenye ile software, ile software ndio inakusaidia kubadilisha zile kwamba hii ni A, hii ni T, hii ni G, hii ni C.
Kutambua. Hii ni B, Kwa hiyo inatoa ule mpangilio.
Sasa kwa sababu kila kiumbe kina mpangilio wake wa DNA, ule mfumo wake ambao tunasema ni genome. Kwa hiyo ile jinsi inavyotengeneza zile signal na ile software ndivyo inavyozidi kuzipanga zile kwamba hii inafuata A, inakuja G au inakuja C, inakuja mpaka inakamilisha ile mfumo mzima wa ule virus. Sasa unapopata ule mfumo mzima wa ule virus, huwa tunachofanya ni kwamba kuna database ambayo iko online ya viumbe vyote kuanzia mimea, binadamu, wadudu, ambayo mifumo ile tayari imeshawekwa mle. Kwa hiyo ili uweze kujua kwamba ni mdudu wa aina gani huyu unaedili naye, ni kwamba ile sequence ambayo imekuwa generated sasa una search kwenye ile database.
Ili iweze kumatch huko.
Ile software yenyewe ndio inafanya hivyo. Pale pale kwenye laptop.
Kwa hiyo inapo search kule,
Inaenda kule ina search, inajua hiki ni kirusi gani, kama ni East African Cassava Mosaic Virus, na inakuletea pale na ule mpangilio kabisa, na inafanana kwa asilimia ngapi na virusi vingine, au hii ni new species, kwamba ni mara ya kwanza kabisa haijawahi kuonekana. Kwa hiyo unajua hapo hapo ndani ya dakika 20.
Ulikuwa unaendelea kuongea bwana Fred.
Yes.
Kwa baada ya hatua za mwisho nini kilitokea?
Sasa baada ya kusearch kwenye database inakuletea majibu kwamba hii swali lako ulouliza, huyu organism wako anafanana na huyu kwa asilimia 99 au kwa asilimia kiasi kadhaa. Sasa kwenye taratibu za upande wa virus, ili virus uweze kusema kwamba huyu ni aina hii, ni kuna vile vigezo ambavyo vimewekwa kwamba lazima wafanane kwa kila kitu kwa asilimia 99.
Ndio inaweza kuwa ndio hiyo data.
Ehe, ile inavyo
Ile list pale ni list ya virusi ambao walionekana kwenye sampuli ambayo tulitoa kwa mkulima Asha pale Bagamoyo. Yeah.
Sasa baada ya kupata ile sampuli ya Asha, ilipoingizwa kwenye database ndio ikaleta majibu kwamba hiyo sampuli ulioweka inaitwa East African Cassava Mosaic Virus.
Kwa hiyo ilikuwa ni mpya au ilikuwa ni
Ni sio mpya, ni aina ambayo ipo huku kwetu.
Ipo.
Ehe. Lakini kwa sababu mkulima hasa alikuwa hajui
Anasumbuliwa na nini?
anasumbuliwa na nini. Kwa hiyo sasa inamsaidia.
Unakuwa umeshapata jibu. Na kinachofuata sasa ni nini? Unaenda sasa kwenye mbegu zako, unaona? Unaangalia ni mbegu gani ina ukinzani au inastahimili dhidi ya kirusi huyu, ili mbegu zile umpelekee yule mkulima. Kwa hiyo tunavyoongea hapa tayari Asha tumeshampa mbegu ambazo zinastahimili dhidi ya kile kirusi ambacho tukiona shambani kwake, na ameshapanda eka 4. Kwa hiyo sasa amepata ufumbuzi wa jibu. Na hiyo ni
Kwa hiyo alitakiwa kufanya, alitakiwa kung'oa ile miogo yote
ile mingine iliyoharibika itakiwa kung'oa, kwa sababu miogo ambayo imeshaathirika.
Sasa shamba haliwi liko contaminated tayari na virusi,
Hapana, hapana, virusi vya muhogo vinaishi tu kwenye viumbe hai. Kwa hiyo uking'oa ule muhogo Na chenyewe kinakwenda.
na chenyewe kinakwenda.
Kwa hiyo sasa hivi amepata mbegu zenye ukinzani, na hii ni kwa muda mfupi, kitu ambacho kingetumia labda mwaka. Kwa hiyo ndani ya siku 2 tayari ameshapata ufumbuzi. Lakini kitu kingine Ambacho ni kinatusaidia hapa ni kwamba kwa kawaida unafahamu virusi kwa kuangalia kwanza dalili kwenye mmea, lakini hiki kinatuwezesha sisi kutambua virusi kabla hata havijaanza, dalili hazijaanza kuonekana.
Dalili hazijaonekana.
Kwa hiyo hiyo ni kitu kizuri sana.
Kwa sababu unasema dalili zikianza kuonekana maana yake tatizo lishakuwa kubwa.
Tayari imeshakuwa kubwa. Kwa hiyo kwa kutumia hiki unaweza ukachukua hatua haraka kama tulivyofanya kwa Asha.
Ukachukua hatua haraka.
Na tumefanya hivi, tumejaribu kule nani, tumekijaribu hapa, tumekijaribu Uganda na sasa hivi kinajaribiwa Kenya. Kwa hiyo matokeo ni yale yale. Lakini kitu kingine ambacho kama Tanzania tutajivunia kuhusu hiki ni kwamba hiki kitu kina matumizi mengine ya ziada zaidi tu ya kutumia kuangalia kuchunguza virusi vya magonjwa ya mimea ya mimea. Kwa hiyo hiki chombo hiki tunaweza sasa kukitumia kufanya uchunguzi wa virusi vya binadamu, magonjwa ya binadamu, na hii italeta impact kubwa sana kwa magonjwa ya binadamu. Unaweka hapa, unaleta sampuli ya damu, unatengeneza DNA au RNA, unaweka hapa, ndani ya muda mfupi tayari umeshapata majibu. Na daktari anachukua nini hatua, anajua huyu matibabu yake anatakiwa haya. Badala ya kusubiri tupeleke sijui South Africa, tupeleke Nairobi, tufanye, tunafanya hivi.
Portable DNA sequencer.
Portable DNA sequencer. Lakini pili, tunaweza kutumia hiki kufanya uchunguzi wa virusi magonjwa ya mifugo. Unaona? Kwa hiyo kina matumizi katika mifugo, unaweza kutumia kuangalia magonjwa ya wanyamapori, unaweza kutumia kuangalia magonjwa ya samaki. Kwa hiyo hii kitu kina matumizi mengi, na tayari tumeshawafundisha vijana wetu hapa hapa Tanzania, wanajua wanaweza kufanya hivi, wanaweza kukitumia vizuri na kutoa majibu ndani ya muda mfupi na kwa
Nafuu kabisa.
gharama nafuu kabisa.
Naam, hii ni Morning Trumpet na hapa studio tunaye Dr. Joseph Ndunguru, huyu ni afisa mfawidhi mkuu idara ya bioteknolojia kituo cha utafiti wa kilimo pale Mikocheni, Dar es Salaam, na tunaye pia Fred Tairo, mratibu wa masuala ya utafiti. Hoja inayotuleta pamoja ni teknolojia mpya inayotumia chombo cha kisasa kabisa kinachoitwa Portable DNA Sequencer na namna kinavyoleta ufumbuzi wa tatizo la maradhi ya zao la muhogo. Hebu tuende mapumziko mafupi, tutarejea.
Mama, mama, naomba maziwa.
Mwanangu tena. Haya, kaa pale nikuletee.
Aya mama.
Maziwa ya Azam kwa lishe bora ya familia yako. Bidhaa mpya kutoka Azam Dairy Product Limited. Bidhaa mpya ya Whole Milk iliyochujwa kwa ustadi na mashine za kisasa ni rafiki kwa ukuaji mzuri wa mtoto wako, ujenzi wa mwili na kuimarisha ngozi yako. Low fat ni mazuri kwenye shinikizo la damu, sukari na uzito mkubwa. Maziwa ya Azam yanapatikana kwa wingi nchini kote katika viwango tofauti. Azam Milk imethibitishwa kwa viwango vya kimataifa na ni salama kwa afya yako.
Mimi naitwa Margaret, ni mama wa familia, pia ni mjasiriamali. Asubuhi kabla sijaenda kwenye shughuli zangu, ninaandaa chai kwa ajili ya familia yangu. Nikiwa kazini, huwa najitahidi kutengeneza vitafunwa vyenye ubora kuridhisha wateja wangu. Jioni hii nimewahi kurudi nyumbani ili kuandaa keki ya birthday ya binti yangu Nancy. Ninajiamini kwa sababu ninatumia unga bora wa Azam. Mwanangu akiwa shuleni anafurahia vitafunwa nilivyopikia Azam Home Baking Flour. Kazini kwangu natumia Azam PPF Flour, unga laini na mweupe kabisa unaotoa vitafunwa vyenye ladha ya kipekee unaowapa wateja wangu nguvu ya kutimiza majukumu yao. Unga wa Azam ni sehemu kubwa ya matukio ya furaha katika maisha yangu.
Azam Wheat Flour, Africa's number one choice.
Tumerejea tena baada ya mapumziko mafupi. Hapa studio tunaye Dr. Joseph Ndunguru, huyu ni afisa mfawidhi mkuu idara ya bioteknolojia kituo cha utafiti wa kilimo Mikocheni, Dar es Salaam, akiambatana na Fredi Tairo, huyu ni mratibu wa masuala ya utafiti katika kituo hicho. Hoja kubwa inayotuleta pamoja ni matumizi ya teknolojia ya kifaa cha kisasa kilichopewa jina la Portable DNA Sequencer, namna kinavyoweza kufanya utafiti au uchunguzi wa virusi vya magonjwa tofauti tofauti ya binadamu na mimea, na kubwa zaidi hapa tukiangazia zao la muhogo. Na teknolojia hii ndio imesababisha kutolewa kwa tuzo maalum ya mafanikio ya kutumia kifaa hiki. Hiki kifaa hatujakitengeneza sisi Tanzania, sio Dr. Ndunguru?
Ndio.
Lakini tunaambiwa tumepewa tuzo. Hebu tupe connection hiyo.
Yeah, connection ni kwamba hii tuzo tumepewa kwa sababu sisi ndio tumekuwa wa kwanza duniani kuweza kutumia kifaa hiki kwa ajili ya kupambana na changamoto za magonjwa ya mimea. Sisi ndio tumekuwa wa kwanza duniani na ni kitu kikubwa. Ni kitu kikubwa kwa sababu ukiangalia mategemeo kwamba kitaleta athari chanya, kitaleta ongezeko la kitaleta kilimo chenye tija. Ukiangalia sasa hivi kilimo chetu kinachangia 27% tu katika GDP. Na hii ni kwa sababu ya uzalishaji mdogo, lakini na uzalishaji mdogo ambao unatokana na changamoto hasa za magonjwa, hasa wadudu waharibifu wa mazao. Kwa hiyo kama tutaweza kuondokana na tukatumia hii teknolojia tukaweza kuondokana na hizo changamoto za magonjwa na wadudu waharibifu, uzalishaji wa mazao utakuwa mkubwa, na ukiwa mkubwa tutapata mafanikio makubwa, viwanda vyetu vitapata malighafi, vitapata malighafi.
Kwa hiyo tuzo imetolewa na nani?
Kwa hiyo tuzo hii imetolewa na ni tuzo ambayo imetolewa na mtukufu Sheikh Mansour bin Said Al Nahyan. Yeye ni naibu waziri mkuu ofisi ya rais wa Umoja wa Nchi za Falme za Kiarabu, yani United Emirates, na ilipokelewa na balozi wa Tanzania kwa niaba ya serikali. Kwa hiyo tarehe 13 mwezi wa pili mwaka huu. Kwa hiyo bado hatujakabidhiwa bado, lakini
Lakini walau tayari imeshatolewa.
Tayari imeshatolewa na hii tuzo pamoja na kwamba imetokana na tafiti tunazofanya pale Mikocheni, ni tuzo ya nchi, ndio maana inaitwa government.
Kwa nini Falme za Kiarabu ndio imetupatia tuzo?
Ni Falme za Kiarabu kwa sababu kulikuwa na mkutano wa dunia wa serikali, yani World Government Summit, ambao mwaka huu ilifanyika Dubai. Kwa hiyo ilifanyika pale, na ndio maana yeye kama mwenyeji wa ule mkutano ndio alichukua dhamana ya kutoa tuzo. Nchi zingine ambazo wamepata tuzo kwa dunia nzima, kwa hiyo kuna Dubai yenyewe wamepata tuzo na Australia na wenyewe wamepata tuzo na Tanzania. Kwa hiyo na sisi ni miongoni mwa watu ambao wamepata tuzo hii. Kwa kweli ni jambo la kujivunia sana.
Fredi, Tuzo hii nadhani ina maana gani kwa mkulima wa Tanzania?
Kwa kama alivyosema mwenzangu hapa ni kwamba inatusaidia sasa hivi kuweza kuwapatia wakulima suluhu ya matatizo yao kwa haraka zaidi. Hapo nyuma ilikuwa ili uweze kutambua kinachosababisha maradhi, utaratibu ni kwamba ulikuwa una isolate DNA kutoka kwenye mimea migonjwa, alafu una sequence unatuma kampuni za nje.
Kama alivyokuwa ameeleza.
Kwa hiyo kampuni za nje nazo zinachukua muda na gharama ilikuwa juu kidogo. Kwa hiyo unakuchukua muda wa miezi mitatu mpaka saa nyingine hata mwaka mzima hujapata majibu. Sasa mkulima yeye haelewi nini kinachoendelea. Kwa anaweza kuwa na ile hisia kwamba hawa wameshaniacha. Lakini kwa sababu tunacho kifaa hiki na unaweza ukapata majibu ndani ya dakika 20.
Kwa hiyo ule uwezo wa kumsaidia mkulima matatizo yake kwa haraka umeongezeka. Na mara nyingi tunapodhibiti magonjwa ya mimea huwa tunatumia njia shirikishi, ambazo njia shirikishi ili uweze kujua utatua njia gani, lazima ujue kwanza tatizo ni nini. Sasa kile kutokujua tatizo mapema ilikuwa inasababisha pia kuchukua hatua kunachelewa. Kwa mfano sasa hivi magonjwa ya mihogo huwa yanasambazwa zaidi na upandaji wa mbegu ambazo tayari zimeshaathirika, na ile inapandwa aidha kwa kutokujua au kwa kutokana na kwamba mkulima hana
Hana chaguo.
chaguo. Sasa na mara nyingi magonjwa yanayosababishwa na virusi huwa mengi yanakuwa hayana dalili. Kwa hiyo wakulima wanachofanya, wanaangalia katika mimea yake, akiona mmoja ambao hauna dalili anajua huu utakuwa ni mzima. Kwa hiyo anafanya ule ndio utakuwa ni mbegu. Matokeo yake ugonjwa unaenea kutoka shamba moja hadi jingine.
Unaendelea.
Na kama vile umenoti pia hata kwa mijini huku kwetu huwa kuna watu wanauza miche barabarani, na mara nyingi mvua zinaponyesha pale ndo watu wanaanza kila mtu anataka kukimbia shambani kwake. Sasa kinachofanyika ni kwamba watu wanaingia mashambani, wanakata miche, wanaweka barabarani. Kwa hiyo wanajua wateja watakuja watanunua. Sasa matokeo yake ni kwamba unahamisha ugonjwa ule unapeleka shambani kwako.
Unapeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo nikinunua mche pale barabara, najuaje sasa kama mche ni salama au sipaswi kununua?
Aha, sasa ni labda ninataka nitoe ujumbe kwa hawa watu wanauza miche kwamba unapouza miche, kwa mfano mbegu za mihogo, kitu chochote kinachoitwa mbegu, kuna sheria nchini ambayo inawaelekeza namna gani ifanyike, na kwamba sio kila mtu tu anaruhusiwa kuuza mbegu. Kuna mamlaka ambayo inahusika na masuala ya mbegu, inaitwa Tanzania Official Seed Certification Institute, iko Morogoro. Wao ndo wana majukumu ya kuwasajili watu wote wanaouza mbegu, na kuna vigezo vya kuuza mbegu.
Kwa hiyo nikikutwa barabarani pale na mbegu zangu.
Sheria itakushtaki na utashtakiwa. Na kuna sheria ambayo ya mwaka 2007 ya mbegu ambayo imefanyiwa marekebisho mwaka 2016. Imeelekeza vigezo haswa vya mbegu hizi za mizizi, kwa mfano mihogo, viazi vitamu na viazi mviringo. Je, kwamba ili useme kwamba hii ni mbegu, ni vigezo gani vinahitajika na inatakiwa ilimwe vipi? Sasa ili uweze kumuuzia mtu mbegu ni lazima ufuate zile taratibu na ni lazima usajiliwe kwamba wewe ni muuza mbegu. Sasa watu wamekuwa wakijiuzia mbegu kiholela, matokeo yake sasa ni kwamba ugonjwa unaenea. Ugonjwa wa mihogo zamani ulikuwa katika mikoa michache sana nchini, lakini sasa hivi almost mikoa yote inaenea. Na hii inatokana na kwamba mtu ananunua mbegu tu hapa, anapeleka kule, anapeleka kule. Kwa mfano kuna sheria ya quarantine ambayo ipo kwenye sheria kabisa, inasema kwamba mbegu kutoka kanda ya ziwa hairuhusiwi kuja ukanda huu wa mashariki, kwa sababu kuna virusi ambavyo viko kule, huku havipo. Sasa unapoanza kuhamisha mbegu kiholela ni kwamba unaleta hiyo sheria ipo, lakini kwa sababu watu huwa hawataki kujibidisha kuchunguza sheria, wanafanya mambo kienyeji. Na kama unavyoona sasa barabarani watu wanauza mbegu. Sasa nilikuwa nataka kuwajaribu kuwakumbusha tu kwamba sheria hiyo ipo, kwamba siku mamlaka itakapoamua sasa ngoja sasa tu enforce sheria, mtu atakuja kulalamika kwamba mimi nilikuwa sijui sheria, lakini sheria hiyo ipo.
Okay. Ipo. Kuna mtu mmoja amezuiliwa kuuza mbegu, nafikiri labda sheria hiyo ndio ilitumika.
Hairuhusiwi kuuza mbegu kiholela.
Sasa ukirudi kwenye teknolojia hii ni kwamba lengo sasa ni kwamba kuhakikisha kwamba tutumie teknolojia hii kuhakikisha kwamba mbegu zote ambazo zinamfikia mkulima kwanza ziwe zimechunguzwa kuhakikisha kwamba hazina virusi.
Sasa dokta, hapo hapo, mbegu zote zinazomfikia mkulima ziwe zimechunguzwa, ni rahisi kiasi gani?
Ni rahisi kwa sababu kwanza tuna miundombinu kwa maana ya maabara. Maabara zipo. Maabara za kufanyia uchunguzi huo.
Dokta, najaribu kuliangalia katika hali ya uhalisia wa kawaida, tunazo maabara ngapi na wakulima tulionao ni wangapi?
Labda ni msaidie dokta.
Mratibu, hebu ongeza.
Anavyosema kwamba inawezekana ni kwamba hata kwenye sheria ipo kwamba ndio nataka.
Kuwepo kwenye sheria ni jambo moja, kuwezekana katika hali halisi ni jambo jingine.
Yes, inawezekana. Kwa sababu gani? Kuna uzalishaji wa mbegu ya mihogo kwa mfano kanda ya Ziwa, kuna wakulima tayari wameshaidhinishwa kuzalisha mbegu, na ile mbegu yao ili iwe certified, Mamlaka ya mbegu huwa wana timu ya wataalamu huwa wanapita kwenye yale mashamba kukagua. Sasa ili uanze kuzalisha mbegu, kuna mbegu ambayo inatoka maabara kama anavyosema dokta, ambao tumeithibitisha kwamba haina virusi, ambao sheria inasema kwamba mbegu inayotoka maabara na lazima iwe na 0% ya virusi, ambayo itakwenda kwa mzalishaji wa pili ambaye yeye anazalisha katika mazingira ambayo tayari yameshaelekezwa kisheria, kiasi kwamba anadhibiti maambukizi yasije pale.
Haina virusi.
Kwa hiyo atazalisha ile mbegu yake, na wale wakaguzi wa mbegu watakuja kuikagua ile mara kwa mara wakati iko shambani.
Tunao watu wa aina hiyo wangapi kwa Tanzania?
Mamlaka ya mbegu iko Morogoro, lakini ina kanda zake katika kila kanda.
Wana ofisi kwenye kanda zote.
Na tunasema hiyo kwamba ndio maana wanasema kwamba unawezalisha mbegu ni lazima uwe umesajiliwa ili utambulike uko wapi na upate msaada kama ukagua mbegu yako. Sasa wakulima wanapohitaji mbegu ni kwamba lazima waone maafisa ugani na vituo vya utafiti kwamba je, mimi nataka kulima mhogo, mbegu safi naipata wapi? Kwa sababu sisi tunazifahamu zile ni kwamba unamuelekeza kwamba wewe uko kanda ya ziwa. Kanda ya ziwa kuna wazalishaji huyu na huyu na huyu na huyu ambao wamepasishwa. Kwa hiyo ukienda pale utapata mbegu. Ukiwa kanda hii utapata mbegu.
Utaratibu unaweza kuwa mzuri, lakini kiasi gani wakulima wanaweza wakafikiwa? Nina mashaka Taira.
Mashaka yanakuwepo, lakini ukiamua kufata kanuni na kutafuta sehemu za ushauri hakutakuwa na matatizo. Na hiyo itatusaidia sana kupunguza
Dr. Ndunguru, unataka kuongezea hapo?
Ndio. Na nini kwamba na lengo ndio hivi viende kwa wakaguzi wa mbegu wakavitumie ni affordable milioni 2.
Na bei yake ni affordable wanasema.
Kwa hiyo hivi wakavitumie kuchunguza magonjwa kwenye mashamba ya kuzalishia mbegu. Hiyo itatusaidia sana. Na kitu kingine, sasa hivi tunaenda kwenye mazao ya biashara, kwenye na ni muhogo unakuwa ni zao la biashara. Tunachotaka ni kwamba sio wakulima wote wao wanajihusisha na uzalishaji wa mbegu. Hii mambo ya kuchukua mbegu holela kutoka kwa huyu kwenda kupanda kwa huyu kwenda hujui kwamba ina matatizo gani. Hiyo inatakiwa wakulima waachane na hiyo. Kuwe na watu ambao kazi yao ni ya kuzalisha mbegu tu. Unaona, hao wanazalisha mbegu safi, kwa hiyo wanapata mafunzo. Nyinyi kazi yenu ni kuzalisha mbegu, ili hao wengine wao wanapata mbegu kutoka kwa
Dokta, ungependa kusikia watazamaji wetu wanasema nini? Bila shaka pengine wanaweza wasiwe wakulima moja kwa moja, lakini ni watumiaji wa mazao ya kilimo pengine. Labda tuende katika ukurasa wetu wa Facebook Morning Trumpet kwa ufupi tu kuangalia wawili watatu wametuambia nini kuhusiana na hiki tunachokizungumza hapa, na hususan ni teknolojia mpya inayotumia chombo cha kisasa kabisa kinachoitwa Portable DNA Sequencer. Isa Sambo Pedamani Dodoma Iradia anasema ni jambo la kutia moyo linalopaswa kupongezwa kunusuru mazao yanayoathiriwa na magonjwa hususan hiyo mihogo kama zao muhimu kabisa kwa jamii yetu. Hofu yangu ni kwamba teknolojia hii isijeishia mijini pekee bali iwafikie walengwa hususan ambao ni wakulima vijijini, na wataalamu wetu wa kilimo wawezeshwe kikamilifu ili nao waweze wawe msaada kutoa elimu na mwongozo kwa wakulima wote kwa kilimo cha mihogo chenye tija. Unaona hofu ya Isa Sambo ni kama ya kwangu. Victor Mahenge kutoka Itona Mufindi pale unasema ni jambo jema, ila naomba wagundue vifaa vingine vya kuua wadudu wanaokula sana viazi pindi bado vidogo. Dr. umeipata hiyo?
Nimeipata na
Bakari Hamisi Mnalaga upasua Moshi pale Tanzania unasema kwa kweli kwa teknolojia hii wakulima wataweza kugundua ni aina gani ya mbegu ya mhogo na magonjwa yanayoshambulia mhogo na njia maalum za kupambana na magonjwa ya zao la mhogo kwa wakati. Ni faraja kwa wakulima na wa nchi na kwa ujumla. Haya, Halid Said Kachuru wa Bungu Korogwe Tanga unasema ni neema kubwa kwa wakulima wa zao hilo, kwani itasaidia wakulima kulima zao hilo kwa kutumia kwa matumaini mazuri hadi kufikia kuvuna. Ni Aida Pius Mpinge Junior huyu wa Young Unit Makambako kule Tanzania wanasema kiukweli ni amani na neema kwetu, tunawaombea watusaidie kwa sababu ukizungumzia vyakula hapa Tanzania, vyakula vikuu, mhogo huwezi kuuacha. Naombeni watutoe mahali tulipo tusonge mbele. Haya ni maoni Ya watazamaji wetu. Dokta, una jambo la kusema kuhusiana na maoni kidogo?
Ya, maoni mazuri na nimepata faraja kuona mmoja ambaye ameongelea kuhusu uwezekano wa kutumia teknolojia hizi katika kudhibiti au kufanya udhibiti endelevu wa wadudu waharibifu wa mazao. Kwa sasa hivi Tanzania na nchi nyingi za Afrika zinasumbuliwa sana na wadudu waharibifu wa mazao, hasa kwenye kilimo kama vile mboga mboga na mazao mengine. Tuna wadudu ambao wanaitwa kantangaze. Hawa ni wadudu waharibifu
Kantangaze. Nilipata kusikia nikahisi kama ni utani hivi. Kumbe upo kweli kantangaze.
Leaf miner, tomato leaf miner. Hawa ni wadudu ambao wanaharibu sana uzalishaji wa nyanya katika nchi nyingi. Kuna wadudu kuna fall armyworm, kuna vidukari, kuna vidung'ata, kuna mealybug, vidudu mtu. Vyote hivi hayo ni matatizo ambayo yanaathiri sana uzalishaji wa mazao. Sasa kinachofanyika ni kwamba mkulima akishawaona wale wadudu anachukua dawa anawapulizia. Ukiwapulizia wanaloa, kesho wanaamka wanaendelea. Kwa hiyo unakuta ukiangalia asubuhi wadudu wengi wanakuwa hawafi, unaona.
Hawafi. Hakuna dawa inayo.
Kwa hiyo kutokana na hiyo unapata wadudu wale wanajenga usugu, alafu athari kwenye mazingira pamoja na afya ya binadamu. Sasa kwa nini hao wadudu inakuwa vigumu sana kuwadhibiti? Hawa wadudu ukiwaangalia kwa macho, kwa mfano chukulie tu wale wadudu wa kwenye nyanya wale ambao wanaitwa kanitangaza. Ukiwaangalia kwa macho hivi wanaonekana wako sawa tu, lakini ukipima DNA zao unakuta wamegawanyika katika makundi mawili ambayo kwa macho ukiwaangalia hivi huwezi kujua. Wamegawanyika katika makundi mawili. Kuna yani kijenetiki DNA zao wamegawanyika. Kwa hiyo kuna kundi moja lina kundi A na kundi B. Kundi A lina usugu dhidi ya madawa yote ya jamii ya organophosphate. Kwa maana ukiwapiga na dawa za organophosphate hawafi. Unaona? Lakini kundi B wanakufa. Kwa message hii tunayopata hapa ni nini? Kabla hatujaamua ni dawa ipi tutumie kuwaua wadudu hawa, lazima kwanza tufanye hii kipimo cha DNA ili tujue kwamba hapa pamoja na kwamba hawa wadudu wametuvamia wanaonekana wako sawa. Je, ni aina gani hawa? Ni grupu gani? Tukishajua ni grupu gani, sasa tunatoa maelekezo sahihi, yani ya matumizi ya kwamba hawa jamaa tunaoona hapa dawa yao ni hii na sio kila aina ya dawa. Kwa hiyo hapa kutumia dawa sahihi kwa mdudu sahihi.
Okay.
Kwa hiyo
Nakushukuru sana Dr. Muda wote si rafiki sana, lakini swali la mwisho japo si kwa umuhimu. Tangu tumeanza kufanya matumizi ya teknolojia hii, kwanza ni lini tumeanza rasmi kwa yule dada pale Bagamoyo?
Tumeanza mwezi wa 10 mwaka jana.
Mwaka jana. Si muda mrefu sana.
Sio muda mrefu sana.
Kwa hiyo kadude haka kamewafikia wakulima wangapi kufanya uchunguzi mpaka sasa?
Lengo kama nilivyosema sio mkulima atumie hii, ila maafisa kilimo.
Maafisa kilimo.
Maafisa kilimo kwanza wapate mafunzo, alafu hawajaanza kutumia.
Ila hawajaanza kutumia so far.
Kwa hiyo wanataka kwanza wapate mafunzo maafisa kilimo, wakaguzi wa mbegu pamoja na watafiti wengine.
Kwa hivi tunavyoongea Dokta, kifaa hiki kimeshafanya uchunguzi katika shamba moja la yule mama peke yake.
Ndio, ndio.
Na kwa hivyo plani ikoje?
Matarajio ni kwamba kwanza tuweke utaratibu wa kushirikiana na wadau mbalimbali. Tuweke utaratibu wa kutoa mafunzo kwa maafisa kilimo na wakaguzi wa mbegu, tuwape mafunzo wa jinsi ya kuyatumia, jinsi ya kutumia hiki kifaa. Na baada ya hapo wapewe hivyo vifaa vikatumike kufanya uchunguzi wa
Mbona sema wapewe, nani atakayewapa?
Kuna njia nyingi za kuwafikishia hivyo vifaa. Kwanza unatakiwa wanunue, kuna taasisi kwa mfano utafiti, taasisi za uchunguzi nani, taasisi za uchunguzi wa mimea kama hiyo TOSCI. Kuna watafiti, kuna maafisa ugani, kwa mfano halmashauri kwa kupitia Fedha zao za halmashauri ya wanunue.
wanunue, Na wakitaka kununua watapata wapi?
alafu
Kituo cha utafiti?
Wakitaka kununua wanawasiliana na sisi, alafu tunawasiliana na hiyo kampuni watu, na ni vitapatikana.
Ni kushukuru sana, na bila shaka watahitaji mafunzo ambayo watayapata kwenu.
Yeah, ndio.
Asante sana Dr. Joseph Ndunguru, afisa mfawidhi mkuu idara ya bioteknolojia, kituo cha utafiti wa kilimo Mikocheni, Dar es Salaam. Fred pia Tairo, nikushukuru sana mratibu wa utafiti kwa kushiriki nasi katika Morning Trumpet. Tukitumai baada ya muda gani tuwatembelee kujua akakadude kamesambaa kiasi gani.
Nadhani ndani ya mwaka mmoja, kwa sababu matarajio, kila mmoja ana hamasa ya kuanza kutumia hiki kitu.
Nikushukuru sana. Tumefikia mwisho wa hoja yetu ya siku tukijaribu kuangalia teknolojia ya kisasa kabisa ya uchunguzi wa magonjwa na hasa virusi katika zao la muhogo na mazao mengine, na ni portable DNA sequencer, kifaa cha kisasa kabisa kidogo ambacho kinafanya uchunguzi na kutoa matokeo kwa haraka kabisa. Asante sana kwa kuwa nasi. Live Entertainment itafuata sehemu ya mwisho ya Morning Trumpet. Mimi ni Faraja Sendegeya.